Mwanamume mmoja katika kijiji cha Emia katika kaunti ya Bungoma anadaiwa kuwaua wanawe watatu baada ya kuwafungia ndani ya nyumba na kuwateketeza. Dercik Ngaira anatupa kina cha habari hiyo pamoja na habari nyingine kutoka kaunti mbalimbali.
Caleb Juma mwenye umri wa miaka 27 anadaiwa kuichoma nyumba yake na kuangamiza wanao wawili baada ya kuzozana na mkewe kama alivyoeleza naibu wa chifu wa eneo hilo Doreen Kipyegon. Ni kisa ambacho kimewaacha wakazi hapa vinywa wazi. Kwa sasa Caleb anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma. Na tukisalia katika kaunti ya Bungoma, mkurugenzi wa kampuni ya sukari ya Nzoia Michael Kulundu anauguza majeraha katika hospitali ya Bungoma Magharibi baada ya kupatikana bila fahamu mtaroni katika eneo la Kadui akiwa na majeruhi kwenye kichwa na hata mgongo. Kulingana na ripoti ya polisi, Kulundu alitekwa nyara na watu wasiojulikana na baadaye kumtendea unyama huo. Na tukielekea Baringo, watu watatu wa familia moja wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya rufaa ya Laikipia baada ya sherehe za kufungua mwaka kugeuzwa na kuwa machozi. Kulingana na watatu hao, maafisa wa polisi waliwamiminia marisasi walipokuwa katika shamra shamra za kuvuka mwaka mpya katika kijiji cha Mchongoi. Kiini cha shambulio hilo bado hakijajulikana. Ni kisa ambacho kimewaghadhabisha wakazi wa eneo hili, huku wakiandamana na kutaka waziri wa usalama ya ndani Fred Matiang'i kuingilia kati. Na tukisalia huko Baringo, mtu mmoja anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo baada ya kushambuliwa katika eneo la Yatia, huku mifugo zaidi ya 100 wakiibiwa. Kulingana na Charles Keberut, alivamiwa na wahalifu hawa akiwa anawapa maji mifugo wake. Kulingana na Daktari Conrad Opemi, Charles yuko katika hali salama. Dercik Ngaira, Runinga ya Citizen, Nairobi.